Wa Kirinyaga wamehimiza serikali kuu kuharakisha ufuataji wa madeni ya bilioni 1.06 ili kuneemesha wakulima na kuimarisha uzalishaji wa kahawa. Athman Said anatupasha mengi zaidi.
Katika kongamano la kuhamasisha wakulima wa kahawa lililofanyika katika uwanja wa General Kassam, kaunti ya Kirinyaga, viongozi wameiomba serikali kuu kuharakisha ufutaji wa deni la shilingi bilioni 1.06 linalosakama vyama vya mashirika ya kahawa, wakisema mzigo huo unakwamisha ustawi wa wakulima na ukuaji wa sekta hiyo nchini.
Wakulima hawa wako na shida kubwa, wako na madeni takriban 500,000 million, na hiyo ndio inawazuia kutoa kahawa zaidi.
Akizungumza katika kongamano hilo, Gavana Anne Waiguru anasisitiza kuwa hatua hiyo itawezesha vyama kama Baragwi na Rung'eto kuwekeza zaidi katika uzalishaji. Anasema mapato ya kahawa kaunti ya Kirinyaga yameongezeka hadi kufikia bilioni 7.4 kwa mwaka.
Waziri, mnajua ya kwamba kaunti zile zingine kuna zile ambazo wako partially paid. Mimi nataka kukuomba kama my colleague, ukifika kule upeane message, deni yetu ya kahawa ilipwe.
Upande wake, waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya alielezea kuwa serikali inafanya juhudi za kufuta madeni ya vyama vya kahawa ili kumpunguzia mkulima mzigo wa kifedha na kuimarisha uzalishaji na kuhimiza wakulima wawe waangalifu kuhusu uhalali wa madeni hayo.
Saa hii tumepata shilingi bilioni 2 kwanza kulipa hayo madeni. Sijui wa Kirinyaga wako wapi, lakini tutaangalia.
Mazungumzo hayo yalilenga kuwezesha lengo la kitaifa la kufikia uzalishaji wa tani 150,000 ili kuongeza mapato ya kifedha za kigeni kupitia kilimo cha kahawa. Athman Saidi, TV47.
Asante sana.